Exclusive.
Hii hapa ni D Exclusive kutoka Duma TV. Mimi naitwa Winston Dominic. Unaweza kunifollow kwenye peji zangu za Instagram kama Winston Dominic 95, lakini pia usisahau kutufollow Instagram kama Duma_TV. Bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Duma TV. Leo bwana, kuna kitu kimezungumziwa bungeni. Najua kwa watu wa filamu ama familia ya filamu mtakuwa mmekisikia, lakini sio mbaya nikaona nimtafute Steve Nyerere tuzungumze mawili matatu juu ya tamko ama yaliyozungumzwa bungeni leo. Yeye anayaonaje, na yeye kama mwanafamilia wa Bongo Movie ana lipi la kusema? Ngoja tusalimiane kwanza hapa. Mzee, heshima yako.
Sasa mambo bie kabisa.
Kwema? Upo kiongozi, mbunge mtarajiwa?
Jimbo langu
Sawa bwana, salamu zako wanazo.
Iringa imetulia, imetulia, inamsubiri mwenyewe.
Iringa na ndo Steve Nyerere mwenyewe.
Unauliza mwezi mtukufu tende zinapatikana au hazipatikani?
Sasa huyu ukimpa nafasi bwana aongee, anaweza shangaa na kufunika, na mimi sitaki anifunike. Sasa bwana Steve, nadhani kila kitu ambacho kimeongelewa bungeni leo kwenye kariera yenu ya Bongo Movie umekiona na umekisikia. Sasa Watanzania wanataka kujua wewe kama mwanafamilia wa Bongo Movie una lipi la kusema?
Cha kwanza tumshukuru Mungu kwamba kumbe kuna watu wanatufuatilia na wanajua tulipofika kwamba tuna ukurutu.
Na ukurutu huo upi sasa mzee?
Tuna ukurutu. Ukurutu tuliokuwa nao mheshimiwa mbunge Msukuma kauzungumza. Kausema kweli hali yetu ni mbaya. Ni kweli hali ni mbaya, sanaa yetu watu wana vipaji, sanaa hii nasema Watanzania wako milioni 57. Wasanii waliojiajiri kupitia sanaa filamu zaidi ya milioni 8. Zaidi tunazungumzia zaidi ya milioni 8, takwimu zinazungumza, sio mimi. Na wasanii hao wamejipatia ajira. Kwa sababu huwezi ukawa wewe ukawa sterling, wewe ukawa mhudumu, wewe ukawa, yani katika filamu moja unatengeneza ajira ya watu karibia 35. Katika filamu moja. Katika tamthilia unatengeneza zaidi ya ajira ya watu 40 au 50 ili tamthilia ifanyaje? Hiyo tayari ni ajira kwa sababu watu hawaji kucheza bure, wanalipwa. Umeshanielewa? Moja ya mitikisiko ambayo tunayo, mtikisiko wa kwanza kabisa ni kutokuwa na ukuta wa industry. Ukuta mkubwa ambao hauwezi kutikisika, uwe wa mawe. Kwa hiyo tumepata mtikisiko huo, na kila tukiweka unaonekana unanyufa, unanyufa, unanyufa. Na mtikisiko wa pili ni kwamba tuliuza hatimiliki. Duniani kote ukiwaona hawa wakina Chuck Norris mpaka kesho akifa watoto wake wataendelea kula. Umeshanielewa bwana? Van Damme leo akifa watoto wake wataendelea kula. Kwa mfano mzuri tu Michael Jackson hayupo. Alipofariki tukaambiwa familia imeenda kugonga kopi. Hela aliyoipata siku ambayo amekufa, familia imegonga kopi. Michael hajawahi kuipata. Kwa sababu gani? Hakuwahi kuuza hatimiliki. Sisemi kwamba kwa nini wakati tunauza hatimiliki tulikuwa watu maskini sana. Kwa hiyo hatukujali sana hatimiliki wala kujali sana kwamba tunahitaji mwanasheria au kuangalia. Tulihitaji hichi cha leo ili kuinua hii industry. Sasa kikubwa zaidi kwamba sasa hivi tuna shida ya zile kazi zetu. Mimi nadhani serikali kama iliweza kupindua mpango mji kwamba hatuwezi kuuza madini nje ya nchi, sasa hivi madini yatauziwa humu humu ndani na wale waje wanunue hapa. Tuna uwezo wa kuiomba serikali sasa imwambie mtu ambaye tumemuuzia hakimiliki zote awarudishie wasanii. Kwa nini? Ili msanii yule sasa hivi aanze kudili na TV station zinazohitaji filamu zake. Kwa hiyo utajikuta anaendelea kupata nini? Fedha. Sijui umenielewa. Ndio mzunguko wa hela ili kuutoa ukurutu. Sasa naongelea jinsi ya kuutoa ukurutu. Kama kuna kipindi cha filamu cha kwenye sinema, kwenye TV, inamaanisha yule mwenye TV anadili na nani? Na msanii. Sijui umenielewa. Kwa msanii ataendelea kupata hela nje ya filamu zake, lakini ataendelea kupata hela kwenye filamu zake hata za zamani zinaendelea kumuingizia nini? Fedha. Tutatoa ukurutu. Jambo la pili, tutakuwa ukurutu. Wasanii wengi wa Tanzania wana majina makubwa, lakini wanaichukua ile script tunayocheza filamu wanaipeleka kwenye maisha halisi. Kwa unajikuta kwamba unajimwamba fai na kati kuna kampuni inakuhitaji ufanye uwe ambassador wake, lakini kwa kuwa umeyachukua yale maisha kwenda kuact kule uchangudoa kwenye filamu, umeyadumbukiza kwenye maisha kawaida, hakuna branded Ya kampuni inaweza ikakuchukua.
Hapo hapo, lakini na swali kidogo. Steve Nyerere, labda sijaelewa, kuna sehemu yote ambayo nyie mlishawahi kufikisha sauti yenu kupaza na kusikika? Watu wamecomment kwamba baada ya King Msukuma kuzungumza vile, wasanii wa Bongo Movie ndio umeamka sana kuona kwamba kumbe na sisi tupo.
Naendelea kukupasha. Maana wewe unataka,
Nipashe
naendelea kukupasha. Sasa anachokifanya Mheshimiwa Msukuma anatusaidia. Na sio Mheshimiwa Msukuma tu, nimemsikia hata Mheshimiwa Mlinga wanatusaidia, nimemsikia Martha Mlata wanatusaidia. Na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli anafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais na nukuu alisema, mimi ni baba yenu, niambieni chochote niko tayari. Mimi nitamwambia Mheshimiwa Rais siri ya industry yetu kufanyaje? Kushuka. Sisi hatuhitaji fedha, sisi tunahitaji msambazaji wa kazi zetu. Hatuhitaji fedha, sisi tunahitaji msambazaji mkubwa akizi mahitaji ya kusambaza kazi zetu, zitaondoa ukurutu.
hapo hapo Steve. Umesema kwamba nyie hamuhitaji kusaidiwa kifedha, ila mnahitaji mtu ambaye anaweza kuwasimamia na kusambaza kazi zenu.
Hatuhitaji, sijasema kutusimamia, sijasema kutusimamia.
Okay.
Nisikilize kijana wangu, nimesema sisi hatuhitaji fedha, sisi tunahitaji msambazaji. Ray atoke hapa ajue anaenda kazi yake anaipeleka pale, anaenda kuiuza pale. Duma atoke hapa aseme kazi yake anaenda kuiuza pale. Richi atoke hapa aseme kazi yake anaenda kuiuza pale. Sijui unaelewa.
Nimeshakuelewa.
Tatizo letu sisi ni nani? Msambazaji. Na ndio maana industry, kwa sababu nje watu wanahitaji huduma yetu. Lakini sisi huwezi kwenda sasa hivi ukaenda kutengeneza movie, msambazaji wa movie yako nani?
Lakini hapo hapo watu wanasema kwamba mnatengeneza movie ambazo zipo chini ya kiwango. Ndio maana ilifikia hatua kwamba Watanzania wenyewe wakawa wana crush kuangalia kazi zenu. Je, kwenu imekaaje nyewe wasanii?
Katika watu sasa hivi Afrika Mashariki wanaotengeneza filamu zenye kiwango cha hali ya juu ni Tanzania. Jamani, hata mtoto anaanza kutambaa, mtoto anajialishia, mama anapewa jukumu lile. Watanzania walipewa jukumu la kutusafisha. Na ndio maana ukaona wakati ule jambazi anaingia anavua viatu anasali, Watanzania wakatukosoa, ndio wanatusafisha. Sijui umenielewa bwana, ndio wanatusafisha ili tuwe wakubwa. Sasa hivi tumekuwa wakubwa. Sisi ndio tunaotengeneza katika nchi hii Afrika Mashariki, nchi ya kwanza inayotengeneza tamthilia za ukweli ni Tanzania. Ni Tanzania. Kwa sababu kwanza tunajivunia Kiswahili chetu kimenyooka. Pili tuna vipaji ndani ya mioyo yetu. Ni Tanzania, lakini tumeshikwa wasanii kweli tuna ukurutu. Na tukubali kusema, na mheshimiwa mbunge kasema kwa niaba ya, mimi nataka kusema turudishiwe hati miliki. Umeshanielewa? Nataka kusema tupate msambazaji. Umeshanielewa? Nataka kusema tupate matangazo. Hakuna star, we star una jina kubwa, miaka 5 hujawahi kupata hata tangazo la kiberiti. Tangazo la kiberiti hujawahi kufanya. Sasa we star gani?
Steve Nyerere, umesema kwamba hatimiliki mnaomba kurudishiwa hatimiliki. Kwa mtazamaji haraka haraka hajui kwamba hatimiliki ilipelekwa wapi ama ilifanywaje kwa niaba ya mimi nawakilisha. Labda ungekutana na hilo swali unajibu vipi?
Hatimiliki zetu tuliziuza kwa Muhindi Steps. Tuliziuza zote na hatukulazimishwa. Wakati ule kweli njaa ilitukamata, kila mmoja ndio tunatoka sasa. Tuliziuza hatimiliki zetu. Sisemi kwa baya, hakuna mtu Tanzania hii ametusaidia kama yule Steps. Lakini tulikuwa tuna saini, hatujui hata mikataba yenyewe tuna saini, nimesema hivi, tunaweza tukatumia sasa waredi wa wizara, waredi tunauita. Wakakaa na yule mtu, wakamwambia bwana, hizi filamu zimesha kuingizia faida sana. Hebu tuchukue sasa hatimiliki zao, hebu warudishie. Umeshania. Alafu tunaweza tukamtengeneza yule yule Steps kwa sababu ana uzoefu wa hii kazi. Tukajua kwamba umekwama wapi kutokuendelea tena kusambaza. Ndio maana nimesema hii siri wange tunaijua. Kilichokwama ni kwamba Pirates ilikuwa kubwa. Umeshanielewa? Alafu mtu tunayemshika na Pirates akienda polisi akikamatwa nani yake nini ile zamana ni hela ndogo sana, anatoka dakika 10 tu. Sijui umenielewa. Kwa mfumo mzima wa kwetu ulikuwa ni mbovu. Lakini pili, tukawa tunachukua filamu ndogo na filamu kubwa. Filamu ndogo Sterling uliomchezesha kwenye filamu kubwa ndio kacheza na kwenye filamu ndogo. Kwa hamwezi mkatanua wigo wa industry. Umeshanielewa? Kuna kipindi filamu zilikuwa kubwa kuliko Bongo Flava. Umeshanielewa? Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba Ni kweli hali ya wasanii ni mbaya. Tunajimwambafai tu kwenye ma Instagram huku kupiga picha tumenyoa panki, tunajimwambafai kupiga picha kwenye magari ya watu, tunajimwambafai kupiga picha kwenye nyumba za watu, lakini tukikubaliana jioni wakati wa kulala tuone watu wanapoelekea ni aibu. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba ifike wakati tuseme ukweli, tuiombe serikali, na serikali isitusaidie fedha na isitusaidie ile kauli tunayafanyia kazi. Una ile kauli tunayafanyia kazi, mwaka wa 7 unaenda, mwaka wa 10 unaenda, tunayafanyia. Tunahitaji kauli ya kusema hili linawezekana na maamuzi ni leo leo.
Kwenye kuiomba serikali hapo, kwani Bongo Movie hawana viongozi ambao ni wawakilishi kwenye serikali?
Brother, vingine hatutaki kusema,
Kwa nini hamtaki kusema?
siri ya jando, lakini nataka kusema tu mimi kama Steve, sisi kuna vitu vitatu tulifeli. Kwanza ni wabinafsi wenyewe kwa wenyewe, kwanza hatuelewani, hatupatani, tuna ujinga huo, utoto, tuna utoto utoto bado. Alafu ndio maana nikasema kwamba penye kuaminiana, penye kupendana pana faida, lakini penye kutengana, penye kutukanana, hamwezi kukaa happy, hamwezi. Tutabaki tena, nitarudi tena kujikosoa wenyewe, tutabaki kuwa tunailaumu serikali, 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 lakini kama wenyewe hatuko happy ndani ya moyo yetu, hatujaungana, hatujashikamana, hatuwezi kusurvive.
Steve Nyerere, jana tutoke hapo. Jana nimefanya interview moja na Mr. Rado, tulikuwa tunazungumzia kazi zenu hizi hapa, lakini moja ya vitu alivyovizungumza kwamba anajiita na anathibitisha yeye ndo king wa Bongo Movie kwa hapa Tanzania kwa sasa. Nikasema kwa sababu nina nafasi ya kuzungumza nawe, nataka nikuulize, je, unauona kuna ukweli ndani yake kwamba yeye kujiita king kwenye industry ya Bongo Movie?
Sio dhambi, sio dhambi, lazima kujimwamba fai, lazima ye kaota ye king. Sio dhambi, na mimi namkubali ye king.
Lakini pia vitu alivyovizungumza jana, alizungumza kwamba hamuoni Steve Nyerere kama yupo kwenye industry ya uigizaji, ila namuona Steve Nyerere yupo kwenye industry ya wasemaji na sio waigizaji.
Siwezi kukataa mawazo yake, siwezi. Ni mawazo ya binadamu mwenzangu, ni mawazo ya msanii mwenzangu, ni mawazo ya jirani yangu, ni mawazo ya ndugu yangu, ni mawazo ya kijana wangu. Maana King bwana anaposema king, wewe mimi mtoto wa mkulima maskini lofa, King kasema sasa wewe maana mimi na yeye mimi maskini lofa, au sio bwana? Alafu yeye king mtu mkubwa mno Rado. Kwa hiyo unapozungumza na mtu mkubwa yule, mimi nikianza kumuignore na kuwa namkosea nidhamu. Umeweza. Kwa hiyo lazima niheshimu maneno ya king kwamba yeye kaniona hivi, kaniona hivi, ni king kazungumza.
Lakini pia ameshauri kwamba Steve Nyerere ili awe kwenye industry fulani hivi inatakiwa Steve Nyerere aongeze kiwango fulani hivi cha elimu. Kwani Steve Nyerere hana elimu ya kutosha?
Nakwambiaje, analolisema king. Yaani king akisema chochote, na mimi namtumia tu salamu king, nitaenda kuongeza elimu. King asiwe na matatizo. Kaniona labda bwege nini, unajua haya mafanikio. Kwa hiyo mimi napenda maneno ya king. King anapozungumza, unajua yule ni mtu mkubwa mno. Kwa hiyo kama maneno hayo kazungumza mtu mkubwa, mimi natii, mimi nani nisitii? King kazungumza. King Rado msanii mkubwa kazungumza, Steve hana elimu, Steve msemaji wa sanaa, Steve hivi. Sasa King anapozungumza lazima uwe na kauli ya kumtii nani? King.
Okay. Lakini pia neno la mwisho alilozungumza ndugu yetu Rado akasema kwamba Steve Nyerere anamuona kwenye siasa ameiva, na iwezekana Mungu akamsaidia akambariki akawa mbunge kama ndoto zake ambavyo anafikiria anaweza kuwa. Je, Steve Nyerere kwenye ubunge amejipangaje ndugu yangu? Kwa sababu huko kuna vita.
Mimi King anaponibariki King anaponibariki, mimi sio mjinga kumkatalia King. Nimepokea King kama kaniona na huko nao. Basi maneno ya King mazito. Hey!
Kwa hiyo Steve Nyerere anawaahidi nini wana Iringa? Kwa sababu tunajua muda ukifika lazima ahame Dar es Salaam aende Iringa.
Wanairinga wala hawana papara na mimi. Wananilinga, wananihitaji mimi kuliko mimi ninavyowahitaji wao. Umeshanielewa? Mimi ni mzao wa Iringa, mkulima wa Iringa, na haki yangu ya kugombea Iringa. Kwa hiyo jambo la Iringa liache.
Lakini pia kumekuwa kama na kasumba fulani, sijajua nitumie Kiswahili gani ambacho ni kizuri. Imekuwa kwamba kuna mabadiliko sasa hivi, wasanii wengi wamekuwa wakiingia sana kwenye siasa.
Achana na ndoto. Kila mtu ana ndoto yake. Niachie Iringa yangu, tuendelee, msalimie King, Ila nawaambia kabisa kwamba mimi naheshimu maneno ya mheshimiwa mbunge Msukuma, ameongea kweli, tutoka kwenye ukurutu. Asante sana.
D Exclusive.